Jikoni. Mama kimbia, how are you? Praise God. Toa mavin saa hii, tuko kwa runinga. Toa mavin, remove your mavin and I want to see your face. A lady from Uganda. Thank you. Why are you afraid? Why are you afraid from? You are not?
Yes. I'm not afraid.
Thank you. So even if you give birth, okay, thank you. Okay, I know you have not entered his house. Okay?
Yes.
You are sleeping the other side. Ulikuja juzi juzi, si ndio? Ah? Hmm? She was far away from him. Hiyo ni kizungu chako. Joseph acha kunichezea karate. She was far away from him. Methodist, thank you. Thank you. So, what is not there in the house? Nothing. You have everything. Everything. Mama, no, the lady does not know what in the house. I don't want to ask the lady.
He was well prepared.
I don't want to ask the lady. I am asking the man. The man is of the house. What is not there? Is there food for tomorrow?
Yeah, there is food.
Mafuta yake iko?
She have.
Huh?
She has.
She has. Yake. Mama, mke wangu, I beg you. Can you bring me 20,000? I bless these people. Listen to me. Listen to me. Unajua mimi roho yangu huwa iko sawa. Nafanya yangu, ninamaliza. He will decide to remain my son or to abandon me. Amen. He will decide to remain my son or to abandon me. The lady is from Uganda and you are from?
Kisii.
Yes, I received the letter from the parents and I have read it. So you don't need to read it. I have read it and understood what the parents said. Kwa vile hawataki mambo mengi na hawana pesa mambo mengi na wanaishi within the compound, si vyema waangaliene tu hivi, si ndio? They need marriage. Piga magoti hapa. Because hivi karibuni huduma inaiva mahali. Bwana Yesu, I bless my daughter in the mighty name of Jesus. I bless my son in the name of Jesus. Wabarikiwe na afya, wabarikiwe na huduma, wabarikiwe kwa hii ndoa Ebeneza. Ebeneza, kuanzia sasa wanaenda kukaa kama mke na mume. Ninawabariki. Hata mimi Pastor Gillack nilibarikiwa tu hivi, na nimezaa Ezekiel, nimezaa Sara, nimezaa Teddy na nimezaa Becky. Bwana Yesu, vile ulivyonibariki na watoto, na wabariki na watoto. Isichukue muda wapate watoto, waitwe mama na waitwe baba. Hakuna kitu kitawatenganisha. Nimewaunganisha kwenye hii madhabahu usiku wa leo. Yesu, ukiongea mimi siwezi nikapinga. Hata mimi sikupanga nitawaombea, lakini walikuwa wananisubiri. I bless you from today. Huduma yenu inuke siku moja mkitoka kwangu. Muwe na afya kama mimi na mke wangu, muwe na watoto kama mimi na mke wangu, muwe na huduma kama mimi na mke wangu. Mwanangu, hakuna kitu kitawatenganisha. Iwe ni njaa, iwe ni mapito, hakitawatenganisha. I set you free. Muishi miaka mpaka uzeeni. Kuanzia leo ninaunganisha huyu binti na huyu kijana, ni mama na baba kwenye hii madhabahu. Maana maandiko yanasema kilichounganishwa na mbingu hakuna mtu anatenganisha. I bless you and I bless you. In Jesus' name, I bless you. Amen. Mama has not brought, I want these people to cook nyama at least. Nyama na cabbage. Hamtoki hapa mpaka mama alete. Yeye ndiye anawabariki, yeye ndio mama. Ibada itasimama. Ibada ilisimama wakati Daudi anangojewa, si ndio? Wakina Eliabu anakasirika, kwani tunangojea nani? Yule mchungaji wa kondoo. Kwa hivyo tunangojea. Mama, tunakusubiri. Yesu, tuko hapa. Yesu, tuko hapa. Yesu, tuko hapa. Tuko hapa kwa ajili yako. Tuko hapa kwa ajili yako. Yesu. Wewe ndio mama wabariki. Amekuletea kikoi pia. Oh. Kikoi. Nikadhani unaleta kikoi pia. Haya, wabariki. Bariki moja na 10,000, moja na 10,000. Kila moja na mafuta yake. Haya. Umeambia wazae? Charles. Amen. Wakati sikuwa na pesa ya harusi na nikachomoka nikaacha huduma, niliangukia mkono wa mchungaji mwingine. Nikamwambia, ndugu, niwekelee mkono bana, ndoa ni ndoa, harusi baadaye. Nikawekelea mkono, haikunizuia kuzaa, nimezaa. Kwa hivyo Disemba isiishe bila mama njoo, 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 njoo. Leo ni siku yetu, kimbia hapa. Kimbia mama. Leo ni siku yetu. Sasa wewe ulichukua muda gani na ukakata nyama ulipoombewa? Unakumbuka ulichukua muda gani baada ya kuombewa na ukakata nyama?
Almost 2 months.
2 months. Sasa hawa wachukue muda gani?
Sawa.
One month. Umewaruhusu wachukue 1 month, mambo yabadilike,
Nimewaruhusu. Yes. Hata kama sio 1 month.
hata kama sio 1 month.
Yes.
Thank you. Na njoo, njoo, njoo. Leo nataka nivunje desturi zingine ambazo zinasumbua watu. Ati kabla hujapelekea mahari au nioi. Unioi, kaa hapo uzeeke. Mahari sio ndoa, mahari ni asante kwa mama mkwe.
Mahari sio ndoa, sema amen. Nishapeleka mahari kwenu.
Bado.
Unanipenda?
Tena sana.
Joseph, toka hapa. Toka hapa. Nishakwambia nitapeleka mahari lini?
Haujasema.
Sijasema. Unanipenda?
Tena sana.
Kuna wakati alikonda kama kijiti. Tukifanya huduma kama kijiti. Angalau sahi. Sahi uko sawa. Nitapeleka mahari. Hiyo ni baadaye. Bora anipende na nimpende. Mamangu, sinajua wengine wanaacha mahari na wanasema baba nenda uchukue mahari yako. Na ni aibu kubwa kama ulifanya harusi na sherehe alafu baadaye unaaibisha mamako na babako, unasema mama, hiyo ndoa sikai, kama utakwenda chukua certificate nenda. Hawa wanangu wote ambao I'm just trying to teach something. Hawa wachungaji wangu nimewaonyesha video vyao vya huduma zao. Hakuna hata mmoja nimepeana speaker hata ngapi. The same way Pastor Ezekiel told me, go and preach. Don't ask me about money. Don't ask me about speaker. Usiniulize uwanja wa kanisa. Hizi zote baba ameona nikifanya hapa, manake alinipa roho. Na hizi zote hata nikifanya na hakunipatia pesa, ni zake. Yeye ni baba. Amen. Akitaka kutumia hii kanisa hata mwezi mmoja anahudumia watu hapa, nitakaa kama Asha huko nyuma, nimwambie baba, uwanja ni wako, chukua microphone. Akitaka speaker nitampa. Lakini remember, aliniambia utabarikiwa mpaka utanibariki, lakini sikupi hata 50, shilingi 50 sikupi, hata 100 sikupi. Nikienda hivi Mavueni, mimi nambariki na narudi. Lakini yeye hakuna siku mliona amekuja hapa kunipatia pesa ama kuleta mabati ama kuleta chuma ama kunitafutia shamba ama kubeba spika na kuniletea. Alinipa roho, nitakupa roho. Anayekupa roho ameshinda anayekupa pesa.